Asifiwe. Karibu tena katika siku yetu ya mwisho ya Morning Glory katika wiki hii ya katika mwezi huu wa Novemba wa miujiza na imani. Wiki hii tumekuwa tukijifunza jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi kwa distance na time. Kabla ya kuendelea sana, tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi hii ya leo tena ambayo umetupa nafasi kuja nyumbani mwako, kuja kulisikiliza neno lako na kuja kuongea na wewe. Asante kwa sababu unaendelea kutufundisha mambo mbalimbali ambayo Mungu nataka tuyajue katika maisha yetu. Asante kwa sababu utaendelea kutufunulia kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anafanya kazi kwa namna ya ajabu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikiliza na kuangalia mahali hapa. Katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako. Tunalikabidhi pia neno lako hili Bwana, ukatufundishe kupitia Roho wako Mtakatifu kwa mafunuo yale ambayo unataka tuyajue. Ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaongelea kichwa cha somo letu kitasema nguvu ya kutamka au kutamkia muujiza wako. Nguvu ya kutamka au kutamkia muujiza wako. Leo tunahitimisha wiki yetu ya kwamba Bwana ndiye Bwana wa umbali, yani distance, na Bwana wa muda, yani time. Katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu umefuatilia vipindi hivi, tumefuatilia online, umekuwepo pia. Tunambariki Mungu kwa uwepo wako na kutupa moyo kuendelea. Siku zile mbili za kwanza, Jumatatu na Jumanne, tulijifunza kuhusu umbali, distance, kwamba Mungu huwa anafanya hata kama ni mbali. Haijalishi kwamba umbali uko kiasi gani, uko mbali na namna gani. Lakini katika Yohana 4 mstari wa 46 mpaka 54 tulijifunza jinsi yule diwani alivyomwendea Yesu akamsihi, twende ukamponye mtoto wangu. Lakini Yesu aliona mbali zaidi, akajua kwamba hata tutakapofika labda atakuwa amekufa, lakini huyu mtu anahitaji imani yake iongezwe. Akamwambia, nenda, mwanao yu hai. Tulielezea sana kuhusu eneo hilo. Na Mungu jinsi anavyofanya kazi kwa namna tofauti. Yule mtoto alipona saa ile ile. Maana yule diwani aliondoka akaenda kumuona mwanaye kesho yake, na akaambiwa kwamba ule muda ule Yesu alipotamka lile neno, lile neno lilifanya muujiza. Mtoto wa diwani alipona, lakini diwani alipata muujiza wa kupata imani, kwa sababu diwani aliamini kwamba mtoto wake amepona, lakini pia na mtoto yule alipona. Mazingira ulionayo hayawezi kuzuia muujiza wa Mungu ukafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku mbili baadaye tukajifunza kuhusu swala la muda. Muda au time haitamsumbua Mungu. Muda wetu sio muda wa Mungu. Waweza ikawa ndio muda wa kwetu na wa Mungu vikaendana, lakini muda wa Mungu ndio muhimu zaidi. Mtu aliyepooza katika birika kwa miaka 38 tuliona kwamba amekaa sana, amekaa sana. Ukiangalia muda miaka 38 ni kama umri, ni umri wa mtu mzima. Lakini pia hatujui yule mtu alianza kukaa pale akiwa na umri gani. Yawezekana alikuwa tayari ameshakuwa mtu mzima labda lakini Yesu anakwenda pale, anamwambia yule mtu, inuka, jitwike godoro lako uende. Tulipata mambo haya matatu kwamba inuka, jitwike godoro lako uende. Inuka kwenye hizo shida ulizo nazo, ondoka, uanze hatua. Na Kwa sababu leo tunataka kusema kuhusu matamko. Hii ni moja ya hatua za kufanya. Wakati unapoinuka, hebu tamkia hizo shida zako, hebu zitamkie hizo tabu zinazokuzunguka neno la Mungu, ili kwamba utoke uende. Yule mtu alinyanyuka na kuondoka akawa mzima. Lakini pia jana tukajifunza kwamba Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Alikuja kuleta pumziko. Pumziko, maana Sabato ni pumziko. Alileta sisi tupumzike. Alituletea wokovu, alituletea kufunguliwa, alituletea kusherehekea maisha haya. Tunapompokea Yesu tunapata pumziko la mioyo yetu. Shida zetu zote tunampelekea yeye. Yeye amesema tumtwike yeye fadhaa zetu zote, kwa sababu yeye anajishughulisha na mambo yetu. Basi leo kwa kifupi tutaangalia jinsi ya kutamka kwa imani, matamshi ya imani. Leo tuchukue hatua ya imani na kutamka yale mambo ambayo tunataka kumwamini Mungu afanye katika maisha yetu. Katika Waebrania sura ya 11, tuangalie kidogo hapo. Sura ya 11 mstari wa 6 inasema kwamba Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huwapa thawabu wale wamtafutao. Lazima huyo mtu aamini kwamba Mungu yupo. Haleluya. Mtu wa Mungu lazima tuamini. Yaani hatuwezi namna yoyote kusema kwamba sisi ni Wakristo tuliookoka, kwamba tunamfuata Bwana Yesu na hatujui kwamba yuko wapi, hatujui anafanya nini, hatujui kazi zake. Ni lazima sasa tujue kwamba Mungu anaponya, Mungu anafungua, Mungu yupo. Yaani hata kama asipofanya hivyo vitu basi. Maana Shadrach na Daniel na wenzake walisema kwamba yani Mungu wetu atatuokoa. Lakini hata asipotuokoa vile vile hatutafanya kile mfalme unachotaka sisi tufanye, kwa sababu kiko against, kiko kinyume na Mungu wetu anayoyataka. Kwa hiyo ni lazima tuamini kwamba Mungu yupo. Lakini pia anapoanza ule mstari, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yaani kumpendeza Mungu ni jambo lingine, lakini na kuamini kwamba yeye yupo ni jambo lingine pia. Kwa maana hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatuzingira, mengi mno katika dunia hii. Yesu alikuja ili atupe pumziko, lakini kwa yale ya mambo yanayotuzingira ili sasa tumtwishe, ni lazima tumwamini kwamba yupo na anaweza kutubebea. Mimi ninaweza kukupa mfano mdogo. Kuna siku nilipata shida, nikasikia habari fulani mbaya, ikanivunja moyo sana, nikaanza kulia. Na Roho Mtakatifu akaniambia, sasa kulia itakusaidia nini? Kutokula chakula itakusaidia nini? Kushindwa kulala itakusaidia nini? Wakati yupo ambaye unaweza kumwambia afanye hivi vitu na hivyo vitu vikakaa vizuri. Basi nikamsikiliza Roho Mtakatifu, nikaketi, nikaanza kusoma neno la Mungu. Ni wakati ule uchungu wa yale maumivu unashuka kwangu, nikamwambia Yesu, hebu njoo uchukue huu uchungu unaonitesa na kunikosesha raha na amani. Nikamwambia uondoe kabisa, uondoe. Wakati yani naendelea kulia hivyo, lakini namwambia kwamba chukua, chukua, nakupa, nakupa, sitaki, sitaki hivi vitu. Katika hali ya kawaida unakiona kile kitu kiko kimekaa hivyo, kiko dormant, yani hata kiendelee, hata kifanye nini. Lakini kama nilivyosema, Yesu alikuja ili sisi atupe pumziko. Nilivyomaliza kufanya maombi na kusema amen, sijui nilikwenda sijui kunywa maji, sijui nilifanya nini. Yani nilikuja kutahamaki kwamba nina amani kubwa moyoni na nikalala usingizi ambao sikuweza kulala kwa siku kama mbili hivi. Kwa hiyo yani shida zetu sisi lazima Tuamini kwamba Mungu yupo na anaweza kuzitatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi kufanya hivyo kama huna imani. Huwezi kufanya tu kwamba kwa sababu tunajisikia kwamba niende kanisani, labda nitamwambia mchungaji ataniombea na nini. Lakini wewe unaweza kufanya yale ambayo unatakiwa kufanya. Tamka, tamkia shida yako, tamkia, umwambie Yesu, tamka kwamba hawa watoto wangu wananisumbua, hii kazi yangu inaleta shida. Tamka, tamka uzima, tamka mafanikio, tamka masomo, sponsorship yako imekwama mahali fulani, ada imekwama, au akili haijaweza kukaa vizuri. Tamka, itamkie akili yako kwamba neno la Mungu linasema hivi, mimi nitakuwa kichwa wala sio mkia. Neno la Mungu linasema mimi nitavuna mazao mengi, mimi nitakopesha na wala sitakopa. Watoto wangu watafundishwa na Mungu. Na utasema kuhusu habari ya promotion ambayo unaitarajia. Utasema kuhusu, utatamka kuhusu habari, kwa habari ya ndoa yako. Wengine wanamwamini Mungu kwa kupata ndoa, wengine walioko katika ndoa wana shida, lakini tamka maneno ambayo yanaleta uzima katika situation yako. Angalia, tamka tena kuhusu huo ugonjwa. Yawezekana umeshaambiwa kwamba hivi vitu haviwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Tumeona kabisa hapa kwamba distance haisumbui. Mwambie Mungu popote ulipo, popote ulipo, muda au wakati hauzuii. Lakini tumeona pia huyu mtu aliyekaa miaka 38 katika birika, na yeye pia alipata uponyaji vile vile. Ingawa yeye alikuwa haelewi hata ni nini kinatokea, lakini Yesu alikwenda akamfunika na nguvu zake, akamwambia, je, unataka kuwa mzima? Yule mtu akaanza kujiuliza uliza maswali na kuanza kujiuliza, kitatokeaje mimi miaka yote hapa nimekaa, ndugu zangu wameniacha, familia imenitelekeza. Akaamua yeye kuamini, akanyanyuka, akajikusanya, akajipa nguvu, akawa mzima, akajitwika lile godoro lake, akawa mzima. Mbele kwa mbele huko anakutana na watu. Lakini kwamba haijalishi muda gani umekaa na tatizo lako, umekaa na hilo tatizo, umekaa na shida yako, haitajalisha. Lakini leo Yesu anataka kukuweka huru, anataka kukupa sabato, anataka kukupa pumziko la kufurahia kazi unayoifanya, la kufurahia watoto wako, la kufurahia hayo masomo na kufaulu vizuri, ya kufurahia ndoa Mungu aliyokupa, ya kufurahia yule mume ambaye utampata au mke utakayempata, la kupona magonjwa yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utaendelea kuyatamka yale maneno ya uzima. Tamka yale matamshi mtumishi wa Mungu huwa anatutamkia pale madhabahuni, matamshi ya baraka. Hebu yarudie, endelea kuyarudia, uone kama vile muujiza wako hautatokea. Angalia kama vile muujiza wako hautaonekana na watu wengi wakapata kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lingine tutajifunza kwamba yule mtu yule diwani alipokwenda nyumbani katika Yohana, turudi tena katika Yohana sura ya 4 mstari ule wa 54. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipowatokea Wayahudi katika tuende mstari wa 53. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ushuhuda. Huu ni ushuhuda kwamba baada ya yule mtu kuamini, na wale watu wa nyumbani mwake walimwamini Yesu. Yeye alikuwa peke yake.
Akamfuata Yesu akamwambia kwamba mwanangu yuko kufani. Lakini Yesu akamwambia mwanao yu hai, nenda. Yeye akaamini, akachukua ile hatua ya imani, akaenda na akakuta mtoto wake ni mzima. Basi aliporudi nyumbani, ushuhuda, wakasherehekea, wakafanya aliyofanya. Lakini Yesu kwa sababu alitamka tu neno, mwanao yu hai. Ndio maana nasema leo ni siku ya kutamka. Tamkia yale mambo ambayo unaona kwamba ni magumu. Na kitu cha kufurahisha zaidi, yaani yeye walimwamini Yesu na wale wote wa nyumbani mwake wakamwamini Yesu. Haleluya. Utajisikiaje kwa furaha jinsi Mungu atakavyokuponya na ule ugonjwa, na wale watu wa nyumbani mwako wakashuhudia jinsi Mungu amefanya, jinsi atakavyo badilisha ndoa yako, jinsi atakavyokupa mume mzuri au mke mzuri, atakavyofanya kwa habari ya masomo yako, ukapata mafanikio makubwa, GPS nzuri za kushangaza, kazi yako ikawa ya kung'ara, ya mfano, watu wakawa wanaona kwamba kweli unafanya kazi nzuri, na ile promotion na watoto, yani yote hayo tunapotamka, na wale watu wanaotuzunguka wanaona. Kuna ambao hawaamini, lakini kuna ambao wataingia katika hilo kundi la kumwamini Yesu, kwa sababu watasema hivi imekuwaje? Hivi umefanyaje? Na sasa utawaambia kwamba ni Yesu alifanya, ni Yesu ametenda, ni Yesu nimemwamini, ni Yesu amenitendea, ni Mungu ametufanyia muujiza huu, ni Mungu ametupa nyumba hii nzuri ambayo hata hatukustahili, ni Mungu amenipa kazi, ni Mungu amefanya hili. Yote utakapoyatamka, yote utakapoyapata, hebu mrudishie Mungu sifa na shukrani. Yale matamshi ya Yesu yalikuwa na nguvu. Kuna nguvu sana katika kutamka. Kuna nguvu sana katika kutamka. Neno la Mungu linasema ulimi unaumba. Unapotamka yale matamshi, Mungu anafanya kitu. Mungu anafanya kitu. Yaani matamshi unapoyatamka, Mungu huwa anafuatilia jinsi utakavyoendelea kufanya. Siku moja QS Nyalusi alitushuhudia jinsi alivyopata muujiza wa kupata gari baada ya baba kutamka kwamba mtu anaenda kupata gari bure bila kulipa senti yoyote. Na yeye akalidaka lile neno. Akalidaka, akaenda nalo, hajui namna gani ataenda kupata gari, haoni mshahara wake kama unaweza hata kuchukua mkopo wa kwenda kununua gari. Lakini alivyolidaka lile neno, akaenda nalo. Mungu akafanya. Alitushuhudia siku ile kama tunakumbuka vizuri. Lakini Mungu huwa anafanya vizuri kama tunaweza kutamka kuyadaka yale maneno na tukayafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu tunapokwenda kuhitimisha, ninaomba niombe na niombe kwa ajili ya wewe ambaye unahitaji nguvu ya neno la Mungu ili liweze kukukaa ndani yako, upate nguvu ya kulisoma neno la Mungu na kuendelea kutamka, tamka maneno ya Mungu yenye uzima, ili kwamba ile shida ambayo unaiface ikayeyuke kama vile barafu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa uzima, Mungu unayetuponya, unatuponya maisha yetu, unaponya familia zetu, unaponya kazi zetu. Tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Tunakushukuru kwa ajili ya wiki nzima hii Bwana, tumeendelea kujifunza kuhusu neno lako, kwamba umbali hauwezi kusababisha sisi tukakosa muujiza wetu. Umbali au muda wa matatizo yaliyokaa na sisi hausababishi kwamba wewe ushindwe kufanya. Katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu unaendelea kutufungulia macho, kuyafungua macho yetu na ufahamu wetu kwamba unaweza kufanya. Unaweza kufanya wakati wowote, unaweza kufanya muda wowote, hakuna mipaka ambayo inaweza kukuzuia. Mungu wetu, unaweza kufanya. Wakati huu Mungu wetu, ninamweka mtazamaji wangu mikononi mwako kwa ile shida anayoipata, kwa Tabu yoyote ambayo imemzingira, Yesu ukapate kukutana naye. Na matamshi yale uliyoyatamka kwa yule diwani, ukamwambia nenda mwanao yuko hai, na matamshi yale uliyomwambia yule mtu aliyekuwa katika birika kwa miaka 38 kwamba inuka, jitwike godoro lako uende, ndivyo na sisi tunataka kutamkia shida ambazo zinatuzunguka katika jina la Yesu kwamba zikaondoke. Sisi tunataka kunyanyuka, sisi tunataka kuondoka, sisi tunajitwisha magodoro yetu na kuondoka katika zile shida ambazo zimetuzinga, ambazo zimeturudisha nyuma katika uchumi wetu mbovu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunatamka sasa kwamba tumekuwa wazima, tunatamka uchumi wetu umenawiri, tunatamka watoto wetu wanakutumikia wewe, tumetamka promotion zetu zinapatikana, tunatamka masomo yetu yanafaulu vizuri, tunatamka kwamba ndoa zinazoharibika zimepata uponyaji. Tunatamka kwamba yule mume anayetakiwa kuja kwa binti huyu na yule mke anatakiwa kuja kwa kijana huyu anatokea katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka magonjwa hayana nafasi katika maisha yetu. Tunatamka magonjwa hayana nafasi kwa watoto wetu, kwa familia zetu, kwa ndugu zetu, kwa wazazi wetu. Tunatamka uzima katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unalifuatilia neno lako na kulitimiza. Asante Jehova kwa sababu unatenda kwa namna ya ajabu. Ninakushukuru, ninakurudishia sifa. Asante Bwana kwa kunipa nafasi ya kuhudumu nyumbani mwako kwa wiki nzima. Bwana, pokea sifa na heshima na utukufu kwa sababu umetenda. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa nyakati zote, wewe ni Bwana wa majira yote. Ninakurudishia sifa na heshima Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, katika jina la Yesu ubarikiwe. Amen. Haleluya. Asante sana kwa kunisikiliza na kunitazama. Mungu akubariki. Ningependa kuchukua nafasi hii kabla haujaanza kutoa sadaka. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kunipa neema ya kuweza kuhudumu nyumbani mwake kwa wiki hii yote. Haikuwa rahisi, imekuwa kidogo stressful, lakini namshukuru Mungu amenivusha. Asante kwa sababu umekuwa pamoja na sisi, umehudhuria ibada, umesikiliza. Mungu akubariki sana. Kipekee sana nipende kumshukuru Baba mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone. Mungu akubariki sana mchungaji, kiongozi, kwa kunipa nafasi ya kuniamini kufanya huduma katika madhabahu hii. Namshukuru Mungu kwa sababu amekupa neema ya kuona vitu ambavyo vimo ndani ya watu na kuvitoa ili vifanye kazi hata kama sisi wenyewe hatukujua kwamba inawezekana. Mungu akubariki sana baba, Mungu akubariki sana mama kwa kutuamini kutumika pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana. Asante sana, na wakati huu utatoa sadaka yako katika namba zinazoonekana mahali hapo. Mungu akubariki. Karibu tena wiki ijayo. Amen.